Yako ni mchungaji Godlove, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mchungaji, sijawasiliana na wewe kwa muda mrefu sana, heshima yako.
Ah, marhaba bwana, vipi hali?
Mi niko poa kabisa. Kilichonifanya nikufuate wewe leo ni kuhusu usajili uliofanyika ndani ya Simba Sports Club, lakini pamoja na mechi zinazofuata za mnyama pamoja na majirani zenu Dar es Salaam Young Africans. Kwa kikosi kilivyofanyiwa marekebisho, je, unaona kwamba Simba Sports Club itafanya vyema vizuri?
Kwanza ni upongeze bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ikiongozwa na Bwana Kisusi Magori na wajumbe kamati ya watendaji ya Simba ikiongozwa na ndugu Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa klabu ya Simba. Wamekaa chini wajitafakari pamoja kwa kujua nini wanachokifanya ndani ya Simba. Kama sisi walezi wa Simba, wazazi wa Simba, kwa kupitia wachezaji wetu ni kama watoto, tunafanyaje sasa tutengeneze timu ambayo yenye ushindani bora Afrika na ndani ya nchi, kwa maana tunataka vikombe vyote vya Tanzania kuanzia ligi kuu ya NBC na CRDB benki. Kwa hiyo ligi tunachukua vikombe vyote.
Bwana, kilichotikiza zaidi ndani ya Simba Sports Club ni urejeo au ujio wa Clatous Chota Chama. Wengi wakisema kwamba bana Chama mlimfukuza, mlisema kwamba yeye ni duka na anafanya kwamba tusipate ushindi. Leo imekuwaje viongozi wamekaa chini na kumrudisha Clatous Chota Chama? Ila wengine mashabiki wa Simba Sports Club wameonekana na kusema kwamba ni vizuri viongozi wa Simba walivyofanya kumrudisha Clatous Chota Chama, maana tupo kwenye wakati mbaya. Wewe kwanza upo upande upi hapo?
Nacheka sana hivi kwa sababu hawajui watendalo wao, wanaongea kuhusu Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Jina la Mwamba Lusaka aliyempa Baraka Mpenja kwa mechi gani? Ile mechi ya kwanza na Nkana Red Devils tumepigwa kule chuma moja kule chuma mbili, iliyopiga matokeo Dar es Salaam, hii ni robo finali. Chama iko mojawapo. Sasa hao Chama ni mmoja bonge ya mchezaji mkubwa. Chama kwanza ni mchezaji mkubwa Afrika. Chama huwezi kutoa Chama.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mchungaji, wewe ujio wa Clatous Chota Chama umekufurahisha kwamba unaweza kupiga hatua kutoka hatua uliopo na kwenda hatua inayofuatia.
Nataka nimwambie kitu moja kwanza, moja hiyo swala ule swali ulioniuliza, ujio wa Chama unakuja ndani ya Msimbazi. Simba Sports Club taifa kubwa, taifa kubwa. Ujio wake faraja kubwa, mpaka wachezaji wenyewe wa Simba wacheza nao wakina Kapombe walishangilia, walifurahi. Nataka nikwambia habari hiyo sasa.
Wachezaji
Wa Simba wale wa majenerali wa zamani walicheza nao mpira Kapombe walifurahi. Hata bwana nani huyu mchezaji namba 3 anayekuwa ana gesi na Mrigo, sawa, Nickson Kibabage naye kafurahi kwa sababu alikuwa naye kula, anamjua jinsi alivyo, amefurahi kaka yake kwa naye pamoja timu moja, anajua nini anachokifanya.
Kibabage, umemwongelea Nickson Dickson Kibabage. Mashabiki wengi wa Simba Sports Club wameonekana kutoridhishwa na usajili huo, kwani wakisema kwamba Kibabage anawezaje kuisaidia Simba Sports Club kama ameshindwa kuziba pengo la Mohamed Hussein.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza, hata kwa mahojiano yake, interview yake ndio kuisikia akasema, mimi kama mimi Nickson Kibabage kuvaa jezi ya Simba ni faraja, nilikuwa ndoto yangu, ndoto yangu. Alikuwa na ndoto ataivaa jezi ya Simba kwa sababu anaipenda Simba. Nimefuatia ndio interview yake, anaipenda Simba. Kwa hiyo mchezaji kwa anaipenda timu, huyo mtu atafanya jitihada zake zote, chozi la damu, Simba mpaka isonge mbele, timu yake ile inachezea isonge mbele. Mchezaji mmoja mzuri tu ni Nickson Kibabage. Unajua mashambulizi yake, nakumbuka hata mechi ya kwanza ile wacheza na Yanga Africa, Nickson Kibabage kwa beki ya kushoto alisumbua sana. Na ndani ya chama ilikuwa ndani ya chama ilikuwepo ndani, alitusumbua sana. Hata gola faul ipigwa faul pale na niyo alikuwa pia kutoka nje ukaingizwa ndani kwa siku ile Kibabage alikuwa pembeni, Chama ilikuwa ndani. Ile mechi mimi wakati kesho naiota sana mechi ile bwana.
Tukitoka upande wenu wa Simba Sports Club, majirani zenu Dar es Salaam Young Africans leo saa 1 usiku.
Watakuwa na kibarua cha kumkabili National Al Ahly. Unaongeleaje na usajili wao walioufanya?
Ah, bwana ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Huu upande wa pili kwangu mimi sio sana, subezi sana. Mimi nadili na nani na chama langu la ukweli lenye mafanikio ya miaka ya nyuma mpaka sasa hivi Tanzania ni Simba Sports Club. Hawa upande wa pili wa kushoto, mimi kwangu kwanza nawaombea mabaya, naomba niwaambie ukweli. Siwapendi maisha yangu, nawaombea mabaya, sitaombea mazuri hata siku moja. Wame jamaa huyu alikuja sasa hivi amefanya ile, mimi rais wa vilabu Afrika, so nini? Hana lolote, hana kitu. Sawa, hana lolote. Kama yeye anajua kusajili wachezaji, amemchukua mlokole yule, mlokole, maana kwa sababu ana mlokole ndani. Mchezaji wa mlokole. Mlokole. Mimi yake sijui ni mwanzo wa nani? Sijui. Anatoa mlokole sijui.
Okelo.
Okay, mimi ndo mlokole, sijui yake lokole. Lokelo, lokole. Lokole. Yule amemleta lokole. Sasa
Lakini ilionekana mna nia ya kumtaka Okelo mkamshindwa, akaenda Dar es Salaam Young Africa.
nataka nimwambiaje, sio kumshindwa. Kwa sababu jamaa sasa hivi yeye anadili na viongozi wale wa vilabu ambao wanahusika mchezaji anapokutaka kumchukua kama rafiki yake. Urafiki, mapenzi, urafiki. Sawa. Sasa anategemea visa kwa mambo ya urafiki. Sio na kufanya kazi, unajua kazi. Wakashinda wafuate sisi, wakana wafahamu yao kubwa lipo na nasikia serikali leo wamekopa. Wamemkopa. Nao zilitoa la keshi. Wamekopa. Dola 350,000, sijui dola 350,000, sio kweli, ni uongo. Watu ndio waonyesha maandishi na toto ya shilingi 10,000. Aonyeshe sehemu watu 350,000. Wamekopa, hajatoa keshi. Najua ile kitu.
Mchungaji Godlove, kwa kumalizia, unaiona chama lako kesho likishinda?
Simba sasa hivi moto wangu ni kama nilikwambia. Simba anachukua pointi 12 mashindano yale baki. Pointi 12. Uongozi wa Simba umekaa chini, wametafakari, wameangalia, wameona ilivyo, si ndio? Tuna mapungufu kibao. Kwanza Simba tuna majeruhi kibao ambao magolikipa wote ni majeruhi. Namba moja na namba moja wote wawili wenyewe. Yule Ayubu, sawa.
Pimpin kama
Bibi Kamara, Musa Kamara wote ni majeruhi. Wakamsaidia golikipa mwingine ambao wa ziada aje akave pale na ataweza kweli. Na kesho utamwona langoni yuko vipi? Ndio yule kipa ambayo wanasema hana mazoezi.
umesema kwamba mtashinda pointi 12, ina maana mtashinda mechi zote zilizobaki.
Nakwambiaje, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mkubwa, sio mdogo, mkubwa. Hata wewe umfahamu ukubwa wake ukoje. Kama dunia hii ilivyokuwa kubwa, tutashinda pointi zote 12. Simba zote anashinda na kesho tunashinda goli 2. Sawa? Nataka nikwambie tena, kama niliongea na kwenda zingizini na kwenda kushinda mechi, tukashinda. Na hii nakwambia kama mi God Love mchungaji wa Simba Sports Club Tanzania, nakwambia Simba anakwenda kushinda kesho kwa kishindo, sio chuma mbili na kuendelea.
Shukrani sana.
Yeah.